Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa baadhi ya murajaa katika masomo ya Nahjul Ghannai Lislamia, tukiwa twaendelea na somo la Aqidatul Islam, tauhidi, mahali tulipokoma mlango wa 27. Sin sual: man humul mukhalladuna fi nnari au fil jannati, ni nani wenye kuketishwa milele finnari, motoni, ama katika moto, au fil jannati, au ni nani wenye kuketishwa milele peponi ama katika pepo. Wa anna ahla alkufri washirki, na ya kuwa watu wa kufru na shirki, ushirikina na ukafiri, mukhalladuna finnari, wataketishwa milele katika moto, abadal abidina, milele na milele. La yukhaffafu anhumul adhabu, Allah asema hawatokhafifishiwa adhabu, wala hum yundharun, wala hawatakuwa ni wenye kuangaliwa kwa jicho la rahma. Hii ni aya iko katika Suratu Ala Imran aya ya 88, na ziko aya zilizofanana na aya kama hini katika Suratul Baqara aya 162. Allah asema khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhab wala hum yundharun. Hii ni imefanana na hii pia, na pia kuna aya tena imefanana na hii ni aya katika Suratu Nahli aya ya 85. Allah asema khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhab wala hum yundharun. Hawa ni wale watu wa kufru na shirki. Wa anna almu'minina, na yakuwa waumini, mukhalladuna fil jannati, wataketishwa milele peponi, abadan sarmadan, milele na milele, daima dawamu. La yamassuhum fiha nasabun, Allah asema subhanahu wa ta'ala, haitowapata wao tabu yoyote. Wama hum minha bimukhrajin, na hawatakuwa wao hapo peponi kuwa ni wenye kutolewa, hawatotolewa. Aingiaye peponi hatoki, lakini aingiaye motoni yuwaweza kutoka. Ndio utaona hii kilima cha abadan hakipatikani katika moto. Ukisoma hizi aya za moto na pepo huwezi kupata kilima cha abadan katika upande wa moto. Kilima cha abadan kiko upande wa pepo. Hata katika Suratul Bayina utaona zile aya abadan imewekwa katika watu wema. Sin sual: hal yara almu'minuna rabbahum fil jannati, je, watamuona waumini mola wao peponi? Hawa waumini watakapoingia peponi watawahi kumuona Allah? Wa anna almu'minina yarawna rabbahum fil jannati bi absarihim, na yakuwa waumini watamuona mola wao kwa macho yao, kwa mato yao peponi. Watamuona mola wao mlezi ama mlezi wao peponi kwa mato yao ama kwa macho yao. Ala ma yaliqu bijalalihi, kwa namna inaotukuana inaolaikiana. Kulaikiana ni kutukuana na utisho wake, wa qudsi kamalihi, na utakatifu ama utakasifu wa ukamilifu wake, na utakatifu wa ukamilifu wake.
Hapo pia pako na aya zenye kuashiria kuwa waumini watamuona Allah siku ya Kiyama, na hadithi mbele huko katika faslu sabi ziko katika Samiiyat aya na hadithi. Lakini miongoni mwa aya kwa kutimiza faida, wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku ya Kiyama Allah asema nyuso za waja wema zitang'aa, ila rabbiha nadhira, na zitamwangalia Mola wao. Hii ni aya. Na pepo ziko nane, daraja nane. Moto yako matobwe manane, mashimo saba, mashimo saba. Moto ni mashimo saba, tumeeleza nyuma, na pepo ni daraja nane, tutazieleza pia kwa kutimiza faida. Pepo ya kwanza ni Jannatul Firdaus, pepo ya pili ni Jannatun Naim, pepo ya tatu ni Jannatul Khuldi, pepo ya nne ni Jannatul Mawa, pepo ya tano ni Jannatu Adn, pepo ya sita ni Darus Salam, pepo ya saba ni Darul Qarar, pepo ya nane ni Darul Muttaqin. Haya ndiyo majina manane ya pepo nane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa watakaoingia peponi insha Allah bighairi hisab, tutakaopata husnul khatima inda almaut insha Allah. Hapa tutakoma. Ikiwa pana makosa, pana taksiri, pana kushajiisha, basi tutaeleza kwenye sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kusubscribe na kuweza kushajiisha kwa njia yoyote ile ya kushajiisha, na jaza yenu mtaipata kwa Allah. Allah aweze kuwapa kila la kheri walimu wetu na waliokufa pia Allah awarehemu, awaweke pema pamoja na wema, na sisi sote Allah atupe furaha na afya na salama. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.